Kimekubalika kisheria na kila chama kimesajiliwa kisheria. Kila chama kina haki sawa na mwenzake. Ni ile tu kwamba ridhaa imetolewa kwa this time kwamba Chama cha Mapinduzi kiweze kuongoza. Pengine inaweza ikawa ni chama kingine kikapewa ridhaa hiyo kiweze kuongoza. Kwa hiyo kupewa ridhaa ya kuongoza hakufanyi kwamba chama hicho kiwe bora kuliko wenzake. Ina maana sheria ziko pale pale, kanuni ziko pale pale, taratibu zipo pale pale. Kwa hiyo pamoja na kwamba na hii pale mikutano inafanyika, lakini pia kumekuwepo na hivi vitisho. Wananchi wanatishwa sana maeneo mengi. Sababu mimi ni kiongozi mkubwa wa kitaifa, naibu katibu mkuu wa chama taifa, napokea simu maeneo mengi mengi. Wananchi wanatishwa, wanaambia kwamba mkichagua tunaenda kwenye serikali za mitaa, mkichagua chama kingine mtashughulikiwa, mkichagua chama kingine wengine kwa mfano mimi kwa kule Kaliua unakuta ni maeneo ambapo wananchi wanakuwa kwenye maeneo ya hifadhi wengi, wanaambia mtaondolewa. Kwa hiyo vitisho vinatolewa maeneo tunakata vikome kabisa. Hatutaki Watanzania watishwe. Watanzania waache wawe huru. Wazee waache wachague chama wanachokitaka. Waache wajiandae kwenda kuweka viongozi makini. Kiongozi makini sio lazima atoke CCM, anaweza akatoka chama chochote, lakini wananchi waache wawe huru. Kwa hiyo tusiwapeleke, tusianze kuwajenga kwa mazingira ya vitisho, woga, wasiwasi, ili waondoke kwenye focus ya kuweza kuchagua viongozi wazuri. Sisi tuwaelimishe kwamba tunawaambia kwamba chagueni viongozi makini watakao wasaidia, watakao wajenga, watakao waletea maendeleo. Hizo ndizo tuwajenge kwa namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunaomba kabisa kwamba tunapokuja kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tuhakikishe kwamba wananchi tuwaweke huru, tuwaache wachague viongozi watakao wataka. Wananchi wa Tanzania na akili nzuri, ni waelewa na imani kabisa, tukiwaacha uhuru wa kuweza kuchagua, kwa sababu wanampima kiongozi amekaa muda miaka 5, amefanya mangapi, amefanya mazuri au mabaya. Kama amefanya mazuri wataendelea kuchagua wengine, kama amefanya mabaya watamtoa. Kwa hiyo tuwaache wawe huru. Kwa hiyo zile kauli zinazotolewa na viongozi, na wengine viongozi wa chini kabisa huko wa CCM, wala sio wa juu. Viongozi unasikia ni hao waenezi wa kwenye kata, waenezi wa kwenye, yani wadogo wadogo kabisa kwenye vijiji huko, mabalozi. Balozi anafikia balozi anaweza kumtisha mwananchi kwamba sisi tunawashughulikia, tumeagizwa. Hayo maagizo yanayotolewa ya kuwatisha wananchi, ya kuwaweka wawe na hofu na mashaka, tunaomba yakome, kwa sababu kwa kikatiba, katiba yetu ya Tanzania inaruhusu kila Mtanzania kuwa kwenye chama chochote, inaruhusu kila Mtanzania kuchagua chama chochote, ili mradi nafsi yake imemtuma kwamba huyu ni kiongozi bora, atanisaidia. Nawashukuru sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll